Kwingineko, biashara ya wanyamapori nchini Kenya imetajwa kuwa mgogoro unaozidi kukua kila uchao. Wanyama kama vile kasuku, mamba, kobe na nyoka wanafugwa na kufungiwa na kufanyiwa biashara. Uchunguzi mpya wa ulinzi wa wanyama duniani katika maeneo mbalimbali umegundua vifaa 55 huku sita wakichangia ripoti hii. Kwa jumla ya wanyama 1477 walihesabiwa wakiwamo mbuni 700, kobe 545 na mamba 177 waliofugwa kwenye vizimba ambavyo wanaachwa bila kutibiwa na kulishwa. Kinachoonekana hifadhi huficha pia mfumo wa ukatili na unywaji.
We take a position that we are unapologetic about. And what is that position? That animals deserve a good life. All animals, without exception, deserve a good life. And wildlife, in the context of animals deserving a good life, belong in the wild.
And wildlife farming causes significant threat to the welfare of these animals. It threatens and also affects conservation efforts and public health risks. And we conducted this investigation to understand the scope and scale of wildlife farming in Kenya.
Cruelty is a human action, and therefore only human beings can legislate or change their attitude or change their behavior for it not to continue happening. And that's why it is important that we speak to government, that we speak to our fellow, and that we end up with an education system that allows us to speak about those things.